Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo amepokea kombe la ushindi wa pili kutoka kwa timu ya soka ya Nje Sports Club, timu inayomilikiwa na wizara hiyo, baada ya timu hiyo kushika nafasi ya pili katika Bonanza la Mapinduzi la kuadhimisha miaka 63 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar. Hafla fupi ya kupokea kombe hilo imefanyika tarehe 14 Januari 2025 katika ofisi ndogo za wizara hiyo jijini Dar es Salaam. Akizungumza baada ya kupokea kombe la mshindi wa pili wa bonanza hilo, Mheshimiwa Balozi Kombo ameipongeza Nje Sports Club kwa kuleta ushindi huo ambao alielezea kuwa umeiletea heshima kubwa wizara na kupanua wigo wa kuitangaza kupitia michezo.
Nichukue fursa hii kukupongezeni kwa dhati kabisa kwa ushindi huu. Na nataka nikutieni moyo. Na moyo nataka nikutieni kwa mifumo mitatu. Kwanza kabisa mimi ndo nilokualikeni leo, yani kukuoneni. Sio nyewe mliomba. Mimi niseme kwamba mmefanya vizuri, tumefurahi, na mimi nimepokea pongezi zenu nyingi sana, mmezipokea mimi. Utafikiri na mimi mwenyewe nimecheza. Kwa hiyo naomba nizifikishe kwenu, nikwambieni hongereni sana sana sana. We are very proud of you. Wizara nzima iko very proud of you, na ndio maana nikasema hii message nitaifikisha mimi mwenyewe kwenu. Kukutieni moyo, kukupeni nguvu zaidi, na nyinyi muwe warefu kuliko yule jamaa. Tutaka kumrukia mtu yule. Nyinyi muwe zaidi. Naibu Katibu Mkuu, hili liwe endelevu. Ni jambo zuri. Na wakati mwingine mtualike na sisi viongozi, manaibu waziri wawili mualike na sisi tutakuja. Msiseme msitupangie tu, mheshimiwa yuko busy sana bwana, mheshimiwa yuko busy sana. Kila saa wanatupangia mheshimiwa yuko busy sana. Na sisi tuna roho, tuna moyo, tuna ushabiki, tuna upendo, tuna hamu. Katika ule ubizi unakitoka kidogo ukachungulia huku na huku na huku, unafanya kazi vizuri zaidi kwa sababu unakuwa na wewe unapata motisha. Na hata mimi leo mmekutana na mimi, najua mtapata motisha na mori zaidi.
Aidha, Mheshimiwa Waziri Kombo ameupongeza uongozi wa wizara akiwashukuru Naibu Katibu Mkuu Balozi Said Shaib Musa pamoja na Mkurugenzi wa Utawala na Rasilimali Watu Bi Chiku Kiguhe kwa usimamizi mzuri wa wanamichezo wa wizara hiyo ambao umewawezesha kushiriki mashindano wakiwa na afya nzuri na nguvu ya kukabiliana na changamoto mbalimbali na hivyo kupata ushindi huo wa pili.
Lakini pia nipongeze kamati yenu nzima ya uongozi akiwemo Daram. Nashukuru Daram amewezesha vizuri, lakini nipongeze pia naibu katibu mkuu kwa kulisimamia. Nilikuwa naongea na katibu mkuu sasa hivi, akaniambia bwana, ili sifa zote zimwendee naibu katibu mkuu kwa sababu amekuwa akilisimamia toka mwanzo. Sasa naamini naibu waziri atakuja kukuona kwenye ufundi, akitaka kwenda Mikumi pia atakuja kukuona. Kwa hiyo umsaidie yeye na wenzake wengine wote watakao kwenda huko. Lakini kwa kweli hongereni kwa kazi kubwa sana.
Akitoa neno la shukrani, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Dennis Londo aliwapongeza wanamichezo hao na kuwashauri waendelee kushiriki katika michezo ili kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanaweza kuathiri ufanisi wa kazi zao.
Walatini wanasema mens sana corpore sana. Akili safi inakaa kwenye mwili safi.
Safi.
Kwa hiyo mwelekezo wa serikali yetu ni kupambana na magonjwa yasiyoambukiza, na bila shaka kupitia michezo hamasa inaongezeka kujenga afya ya miili yetu, lakini tunapambana na maradhi yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni mabalozi muhimu sana nyinyi katika ajenda za kitaifa, ajenda za serikali na maelekezo ya serikali yetu. Mheshimiwa Waziri, tumeyapokea maelekezo yako na tuko tayari kwa ajili ya kuyasimamia katika utekelezaji wake. Nashukuru sana.
Awali, Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Balozi Said Shaib Musa alielezea furaha yake kwa ushindi wa Nje Sports Club akisema ni jambo la kumshukuru Mungu kuona wanamichezo hao wamepata ushindi bila majeraha.
Mheshimiwa Waziri, kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kukabidhi kombe ambalo ni la mshindi wa pili ya mashindano ya kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo timu yetu ya nje imeshiriki, na tuliazimia kushiriki kwa kupata ushindi wa kwanza, lakini Mwenyezi Mungu ametupa ushindi wa pili. Sisi tulitaka wa kwanza, akatupa wa pili, na kikombe cha ushindi wa pili ni hiki hapa. Mkusanyiko wetu wa leo ni kukabidhi kombe, kukabidhi ushindi huu kwa wizara Management ya wizara. Kazi imeshafanywa na vijana, timu ya mpira leo wamewasilisha kwako kukabidhi hii.
Bonanza la michezo ya Mapinduzi mwaka 2025 lilifanyika katika viwanja vya Nyakurugwa, mkoa wa Kusini Unguja kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 12 Januari 2025. Hongera Nje Sports Club kwa ushindi huu wa pili.